Safari yetu ya hekima leo itazingatia mada ya ibada, na nataka kukupa sifa tano muhimu za ibada ya kweli zilizopatikana hapa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Sasa Musa atakuwa akifundisha Israeli. Ibada ya kweli inazingatia tu Mungu wa Israeli. Hivyo wanapotarajia kushinda nchi ya ahadi, Musa anawakumbusha watu hapa katika mstari wa 2, haribu maeneo yote ambapo mataifa mlioyafukuza yanawatumikia miungu yao. Anaongeza hapa katika mstari wa 5, mtafuteni mahali ambako Bwana Mungu wenu atachagua. Sasa katika sura hii utaona kurudiwa kwa jina la Mungu. Unaona, nyuma ya kichaka kinachowaka zaidi ya miaka 40 iliyopita, Mungu alimuintroduce Musa kwa nafsi yake kama nilivyo kutoka katika Kutoka sura ya 3 na mstari wa 14. Jina Yahwe linatokana na kitenzi cha mimimi, inamaanisha yuko kila wakati. Hicho ndicho jina lake. Sawa, hapa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 12 Musa atatumia jina Yahwe mara 22 nyakati na mara 17 Musa anawaambia watu waabudu mahali pekee ambapo Yehova anaweka madhabahu yake. Kwa mfano hapa katika mstari wa 14, mahali ambapo Bwana atapachagua katika mojawapo ya kabila zako, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, na huko utafanya yote ni kuagizayo. Sasa zaidi ya mara 50 Musa anawaelekeza watu na kusema nini? Fanyeni hivi. Anazungumza na kila mtu katika taifa la Israeli. Sasa kwa nini maelezo haya yote kuhusu jina, mahali na nini? Sawa, hebu nikueleze. Musa anataka Israeli na ulimwengu unaotazama kuelewa kwamba ibada ya kweli inahusisha watu sahihi katika mahali sahihi, wakimwabudu Mungu sahihi, Mungu wa Israeli. Unajua, nakutana na watu kila wakati wanaotaka kuniambia kuhusu uzoefu wao wa ibada, unajua jinsi walivyo kiroho. Shida ni kwamba uzoefu wao hauna uhusiano wowote na Mungu wa Israeli. Rafiki yangu, ibada yoyote ya Mungu yeyote isipokuwa Mungu wa kitabu hiki ni kama kucheza michezo ya kidini bila maana halisi na bila shaka bila ibada ya kweli. Na hiyo inaniongoza kwenye sifa ya pili ya ibada ya kweli. Ibada ya kweli haizingatii tu Mungu mmoja wa kweli. Pili, ibada ya kweli haitakubali waongo. Bwana anataka kutoa onyo kuanzia hapa katika sura ya 12 mstari wa 29. Kwa kweli itaendelea hadi sura ya 13. Musa anazungumzia hatari tatu na waongo. Waangalie hapa. Katika mstari wa 1 na 2 wa Kumbukumbu la Torati sura ya 13 anatoa onyo kuhusu nabii au mtu anayekuja na ndoto ambaye anajitokeza na ishara au maajabu, na kisha anajaribu kuwashawishi Israeli waabudu miungu mingine. Unajua, watu kama hao wanaweza kuwa na mvuto, wanaweza kuwa na uwezo mzuri wa kusema, lakini Israeli haipaswi kudanganywa na ishara zao, maajabu na ndoto. Kisha hapa katika mstari wa 6 na 7 Musa anatoa onyo kuhusu mwanafamilia au rafiki wa karibu anayekuvutia kwa siri, akisema, hebu twende tukamseve miungu mingine. Israeli lazima iwe sana. Ni muhimu kuwa waangalifu kama tunavyopaswa kuwa, kwa sababu hata marafiki na wanafamilia wanaweza kukupotosha na kukufanya uondoke kwa Mungu wa kweli wa Israeli. Kisha hatimaye hapa katika mstari wa 12 hadi 13 Musa anatoa onyo kuhusu watu wasio na maana ambao wamewavutia wakazi wa jiji lao katika ibada ya sanamu. Sasa je, hizi ni hatari za kweli? Uwe na uhakika nayo. Kwa kweli hapa katika sura hii Musa anatoa adhabu ya kifo kwa yeyote anayejaribu kumvuta mtu mbali na Mungu wa kweli. Nataka nikueleze, ukali wa hukumu ya Mungu hapa unaonyesha jinsi ilivyo muhimu kumwabudu Mungu pekee. Bado hadi leo ni swala la maisha na kifo. Sasa sifa ya tatu ya ibada ya kweli ni hii. Ibada ya kweli inaanza na utakatifu. Sura ya 14 ina Musa akisema kwa Israeli, ninyi ni wana wa Bwana Mungu wenu. Kisha katika mstari wa 2, ninyi ni watu watakatifu kwa Bwana Mungu wenu, na Bwana amewachagua kuwa mali yake ya thamani.
Tazama, Israeli inaonekana hapa kama watoto wa Mungu. Na kama vile mama na baba wa leo, Mungu anataka watoto wake wajitendee vizuri, si ili wawe watoto wake, bali kwa sababu tayari ni watoto wake. Tazama, utakatifu si kitu kingine zaidi ya kutenda kama Mungu Baba yako, kuonyesha kwamba uko tofauti na ulimwengu, umejitolea kwake. Na Musa anataja hapa kujiepusha, kwa mfano, na kujikata, kujinyolewa vichwa vyao, ambavyo ni ishara ya kuomboleza wafu. Hizi ni desturi zinazohusishwa na miungu ya uongo ya Wakanaani. Musa kisha anawakumbusha Israeli kuhusu aina za chakula ambazo zingeweza kuwafanya kuwa wasafi wa kiroho, wasiweze kuabudu katika hema. Anasema hapa katika mstari wa 3, hamtala chakula chochote chenye kuchukiza. Na hapa chini katika mstari wa 21, hamtala chochote kilichokufa kwa njia ya asili. Tazama, kuna tofauti kati ya chakula safi na kisicho safi, ambayo inarudia mengi ya yale tuliyojifunza tayari katika Lawi sura ya 11. Sheria za chakula za Israeli zililinda, zikikumbusha uhusiano na Bwana, sifa ya kuhusu uhusiano wao na Bwana. Sasa sifa ya nne ya ibada ya kweli inaonekana hapa wakati Musa anafundisha taifa kwamba ibada ya kweli inajumuisha kuwapenda watu wengine. Hapa katika mstari wa 22 hadi mstari wa 29, Musa anatoa maelekezo kuhusu kutoa zaka. Sasa zaka ni asilimia ya mapato ya mtu ambayo kwao, kwa wakulima, ilijumuisha vitu kama nafaka na divai, mafuta na wanyama wa kwanza kuzaliwa. Hii inapaswa kutolewa kwa Bwana katika ibada. Na tunasema hapa katika mstari wa 29 kwamba kila baada ya miaka 3 zaka ilipaswa kutolewa kwa Walawi, mgeni, yatima na mjane. Unaona, watu hawa wote walitegemea ukarimu na huruma ya watu waliotaka kumwabudu Mungu. Jinsi gani? Kwa wapenda wengine. Una zaidi hapa. Huko katika sura ya 15. Sasa Musa anataka kuelezea mwaka wa Sabato. Fikiria hivi. Kila mwaka wa saba, madeni yote kama anavyoelezea hapa yatakuwa yamefutwa. Mikopo yote inapaswa kufutwa. Vitabu vinapaswa kufutwa safi. Sasa hii ilipangwa ili kuwazuia watu wa Israeli kuwa na madeni kwa kila mmoja, na pia ilihamasisha mtazamo huu wa kushiriki. Namaanisha, fikiria tu jinsi ungevyojisikia kama jirani yako angependa kukopa pesa kutoka kwako katika mwaka wa 6, na unajua kama hawezi kulipa, basi katika mwaka wa 7 unapaswa kusamehe mkopo. Je, ungemkopesha pesa hizo katika mwaka wa 6? Sawa, kanuni hii ya Sabato, kama tungeweza kuita hivyo, ilikumbusha watu kwamba Mungu anamiliki kila kitu kwa namna yoyote. Kwa kweli Mungu anasema, tazama, nataka mtumie kile nilichowapa ili kuwabariki wengine, hivyo msikawie. Kwa kweli hapa katika mstari wa 4 Bwana anasema, na hakutakuwa na maskini miongoni mwenu, kwa maana Bwana atawabariki katika nchi. Fikiria hivyo. Sasa huko katika sura ya 16 Musa anawafundisha Waisraeli kile tutakachokiita sifa ya 5 ya ibada ya kweli. Hapa iko ibada ya kweli inahusisha sherehe ya pamoja. Tazama, Musa anawakumbusha Waisraeli sasa kuhusu sherehe tatu za kila mwaka katika sura hii. Watakuja kuleta taifa zima pamoja. Atapitia maelekezo mbalimbali kuhusu sherehe hizi. Kwa mfano, anasema hapa, wanaume wote pamoja na familia zao, kama inawezekana, shiriki hadithi yenu. Hapa katika mstari wa 16 na katika sherehe ya vibanda. Sasa sikiliza, watakuja pamoja kusherehekea wema wa Mungu. Hii ni kama kuunganisha maonyesho ya jimbo na siku ya uhuru. Hii ni wakati mzuri. Taifa litaimba na kusherehekea na kumwabudu Mungu. Watasherehekea neema yake na uaminifu wake kwao kama taifa.
Na unaweza tu kufikiria jinsi wakati huu wa pamoja, ibada hii ya pamoja itawatia moyo kila mmoja wao. Hii ni ya kusisimua. Wanatarajia hii. Sasa, wapendwa, kanisa si Israeli, lakini sifa hizi za ibada tulizoziona leo zinaweza hakika kutumika kwa kanisa. Kwa kweli, kama sifa hizi za ibada za kweli hazielezei kanisa lako, usianze kulalamika, usianze kuzungumza nyuma, anza kuomba. Lakini pia anza kuleta sifa hizi kama ukarimu, upendo na huruma ndani ya moyo wako katika ibada yako na wengine. Mungu anaweza kutumia wewe, mwabudu wa kweli, kubadilisha si tu moyo wako, bali pia familia yako na kanisa lako na hata ulimwengu kuzunguka kwako. Vizuri, tumemaliza muda. Hivyo hadi safari yetu inayofuata pamoja, na iwe neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe pamoja nanyi nyote. Amina.